Hebu tuseme amina kwa kwaya yetu ngeni ya Nyasubi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya makamanda hawa. Kwa wiki nzima tumekuwa nao, wameendelea kulibariki kutano hili. Haleluya. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuhitimisha makambi haya tena. Pasa alisema ni kambi la pili, si ndio? Baada ya kutoka Maganzo. Ni kama tunaona mnakomaa hivi. Hebu jipeni amina. Kibweta hiki nilipofika niliappreciate, ni kizuri, nikaangalia. Maana kuna kambi moja nimefanya kibweta kimenepa, nikawa na wasiwasi kwamba kinaweza kanibonda. Wiki nzima pasa yule wa mtaa kanitia moyo sana, sema pasa kitaanguka. Lakini kwa macho ya kawaida kimeshanepa. Sasa hiki sina mashaka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini tushukuru sana kwa ajili ya washiriki wa mtaa wa Mwadui. Naona mna moyo wa kazi, mkiendelea hivyo mtafika mbali. Ila sasa msiruhusu katikati akaingia joka aitwaye Ibilisi na nani? Huo mmoja muendeleze, mkubaliane. Na siku nilisema kijana huyu mchungaji ni mtu mzima, anafanya kazi nzuri. Si ndio mnaona? Mimi nimekaa naye kwa wiki nzima, kijana ametulia. Kwa hiyo mshirikiane naye, mumheshimu hata kama umbo ni dogo. Najua kuna watu wengine akiona mchungaji ni kama bwana mdogo, basi anasema ni kama bwana mdogo. Kale ukifuata utaratibu wa Kibiblia, aka kamchungaji ni kababa kamtaa huu wa Mwadui. Bwana asifiwe. Haijalishi ni mtoto ana mke, sijui ndio ana mtoto anataka kupata, yule ni mtumishi wa Bwana. Mumheshimu, ana uwezo mkubwa, mshirikiane naye, tusukume kazi ya Mungu iende wapi. Niwashukuru wachungaji wenzangu, Pasa Mlondela tuliohudumu nao katika kambi hili na tumefika mwisho. Pasa, Mungu akubarikie sana. Nimekuwa nikifurahi ninapopata nafasi ya kuhudumu nao waheshimiwa. Kuna vitu vingi tunaongea huko. Pasa Moses kijana wangu, Mungu akubariki. Maana nilishangaa naambia Pasa naenda Mwadui unakutana na kijana wako. Kwa hiyo Moses ni kijana wangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kwa ajili ya kwaya ya Maki. Hii kwaya ya Mwadui ni nzuri. Mnasemaje? Muongeze kamoto. Sawa, muongeze kanini? Unajua kama ulichochea kuni mbili, weka tatu nne ili tuende. Haya, tumekuwa na kwaya nyingi ambazo zimekuwa zikija hapa, tutawashukuru kwa jina la Bwana huko waliko. Na hata hao waliokuwa wamepangwa kuja hapa wamepata dharura, au nao tunawaombea Mungu awabariki, wamehudumu kwa njia ya Roho. Wanafunzi, Mungu awabariki sana. Nishukuru mno, shukrani zangu nyingi sana kwa wale wapishi. Unajua ndio naaga hivi. Kwa wale nani? Kuna mama mmoja tumekaa naye pale, mtoto wake ana umri mdogo lakini anasema anasoma darasa la 5, tunamshukuru sana. Bwana asifiwe. Tunawashukuru wote, kila mtu aliyefanya huduma. Yule dereva wetu, yule mwalimu. Mwalimu yuko wapi aliyekuwa anatuendesha? Hebu simama. Huyu rafiki mimi nimemwombea, usimuonee wivu. Nimefanyaje? Na naamu atabarikiwa. Nimemwombea kabisa kwa dhati, amekuwa akija kwa muda anatuchukua, anatupitisha, ukisema uende huku mnakwenda. Mungu akufanyie mema rafiki yangu mwalimu. Nimekuombea na baraka hizo zipokee unapotoka kwenye makambi hivi. Lakini wote tunawaombea kwa kazi zenu mlivyotenda, Mungu awabariki sana. Sasa leo sina haraka. Sina nini? Kwa sababu kwanza vigezo vya kutokuwa na haraka ni siku ya Sabato. Nambari ngapi? 2, chakula tumeambiwa kipo hapa. Nambari ngapi? Nambari 3, tunafunga nini? Nambari 4, niliwaahidi leo namwaga nini? Jamvi. Wewe kumwaga jamvi ni kazi. Na zege huwa haifanyeje? Hailali. Kwa hiyo tukubaliane kama tumekoroga mchanga na zege, hatutaiacha zege ilale kwa sababu tutaharibu sementi. Bwana asifiwe. Na sementi ni gharama. Kwa hiyo jana nilikuwa napiga plasta, tuliangalia kanuni za kumfuata Yesu. Tuliziona hapo jana. Kuna kanuni zake. Wale tulikutana watu watatu ambao kila mtu alipojaribu kufuata Yesu alifeli mpaka Yesu alipofafanua maana ya kumfuata Yesu. Jana waliokuwepo mchana tulitazama. Lakini leo tutaangalia kitu cha ajabu sana. Leo tutaangalia matendo makuu manne ya mwanadamu. Mangapi? Yaani haya usipoyajua katika maisha yako ya Kristo utaangukia upande mwingine. Yaani tendo lolote ambalo mimi nimekuwa hapa kwa wiki nzima nililotenda, aidha ni katika namba 1 au 2 au 3 au 4. Utakaporudi nyumbani baada ya makambi, tendo lolote ambalo utatenda kuanzia Jumapili, aidha utatenda kwenye nambari ngapi? 1 au 2 au 3 au ngapi? Au 4. Na kokote ukienda duniani, kwa wanaoishi kule duniani, aidha matendo yao wanayotenda ni nambari ngapi? 1 au 2 au 3 au ngapi? Au 4. Sasa mimi sitakuambia wewe uko namba ngapi. Takapokuwa tukitembea hapa, kiukweli kabisa ili utende haki, uchague kundi lako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitakwambia. Lakini mwishoni nitapendekeza kundi ambalo kati ya hayo maneno unapaswa uende. Nipungie mkono wako kama tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Kundi namba 1. Kundi namba ngapi? Linaitwa matendo ya mwili. Matendo ya nini? Ya mwili. Huu mwili una matendo yake ya kutenda. Katika Warumi 1, msomaji wangu Pasta Masomoni, Pasta Ngelela, amekuwa akitusomea. Tunakushukuru sana Pasta. Mungu akufanyie wema. Katika Warumi 1 mstari wa 23. Tunaanza kuangalia matendo ya mwili. Na baadaye kwenye mabano nitaeleza kidogo. Warumi 1:23, msomaji.
Neno la Bwana linasema, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu
Sasa watu wenye matendo ya mwili, sifa yao wanaubadili utukufu wa nani? Wa Mungu. Wanauleta katika sura fulani. Tuende msomaji.
aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo.
Sawa. Sawa. Ndiyo, endelea.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao.
Kwa ajili ya hayo, kama utaubadili utukufu wa Mungu ukauleta kibinadamu, Mungu hachelewi kutoa hukumu. Anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha. Mungu aliwafanyaje?
Aliwaacha.
Hana muda. Kama utajaribu kubadilisha utukufu wa Mungu ukauleta katika utukufu wa binadamu, Mungu hachelewi, anapiga mstari, anakuacha. Kwa lugha nyingine, habembelezi. Nipungie mkono wako. Hii ni hatua mbaya ya kucheza na Mungu. Ndio maana Paulo anaanza kwa kuandika, anasema wakaubadili utukufu wa Mungu wakaufananisha na mwanadamu. Tuende msomaji.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Sawa. Waufuate nini? Wakavunjiana heshima miili yao. Msomaji.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Sasa moja ya kitu ambacho Mungu anachukizwa nacho ni kuubadilisha ukweli wa Mungu kuwa unini.
Uongo.
Anaposema mbili na wewe unasema mbili yako. Hilo jambo ni baya, na ndio maana pale juu wale tuliokaa nao hapo wameshanielewa. Fuatilia mafungu vizuri. Ameanza kwa hukumu moja kwa moja. Hachelewi kwa wale wanaobadilisha utukufu wa Mungu kuuleta kwa binadamu. Mungu anawaacha wafuate uchafu. Na kwa sababu hiyo, moja ya kosa kubwa ambalo Mungu analichukia ni kuubadilisha ukweli kuwa unini? Uongo. Anachukia sana. Msomaji?
Nasema kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudi
Hilo ni kosa namba 1. Ngoja, usibadilishe ukweli wa Mungu kuwa unini. Hivi zaka na sadaka ni ukweli wa Mungu, sio ukweli wa Mungu?
kweli ya Mungu.
Kwa nini sisi hatutoi? Na wachungaji wanapoongea wanasema wanaongelea mishahara yao. Nilimwambia mtu mmoja, mimi silipi mshahara wa zaka, anayelipa ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu kwa sababu hawezi kula, wana wa Israeli wakati wanaenda kule Kanani aliwaambia ukoo wa Lawi hawatashika mashamba, watakula katika mimi. Kwa hiyo usipotoa zaka, hatia yako ni kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaojaribu kubadilisha ukweli kuufanya uongo, Mungu anachora hukumu hapo, habembelezi. Maana wanamgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuende msomaji.
Anasema wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Sasa hapa watu wanapofikiri kwamba wanashuhudia kiumbe, wanawasingizia wanaabudu masanamu. Asikudanganye mtu, chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu hicho ni sanamu kwako. Unajua kuna watu wengine mafungu wanapoyasoma wanawasukumia watu wengine.
Chochote kinachochukua nafasi ya Mungu katika maisha yako, chochote. Naposema chochote na maana kila kitu. Hicho ni nini kwako? Hicho ni sanamu. Chochote kile. Hayo ni matendo ya mwili. Msomaji?
Anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
Amefikia acha ngapi? Muwe angalifu. Najua mimi hapa napokuwa nashughulika na verse. Amefikia kuwaacha mara ngapi? Hapo mnanitia moyo. Sitaki wasomaji holela wa Biblia. Tumefikisha kuachwa mara ngapi? Kwanza alipogundua tu ya kwamba wamebadilisha utukufu wake wale wa kiungu kuleta kwa wanadamu, wakafanya kosa kuifanya kweli kuwa uongo, Mungu tayari ameshawaacha. Hii ya pili anazidi kuondoka kwao. Bwana asifiwe. Haya msomaji.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Hapa amezungumzia ushoga. Unajua Biblia kila kitu kinachotokea imekiandika. Huwa na washangaa wa Sabato wanaposhangaa. Hata sisi hatujui. Hata korona ilipokuja eti na Wasabato wanashangaa. Korona ipo kwenye maandiko. Ni matukio ya siku za nini? Za mwisho. Hata na Wasabato nao wakabaki, lakini kwa hali kama hii tutabaki kweli? Nikasema kumbe tunaongoza watu ambao Biblia hawaijui. Hakuna kitu ambacho maandiko haikutoa taarifa. Swala la ushoga taarifa zimetolewa. Wanawake wakabadili matumizi ya nini? Ya asili. Twende.
Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa.
Wao kwa Bwana Yesu apewe sifa. Ushoga upo haupo? Unaendelea mpaka wa leo. Na unapigiwa chapuo na mataifa makubwa. Na anaweza kukosa misaada kwa sababu ya kukataa jambo hilo. Kwa hiyo hilo nambari moja yote ni matendo ya nini? Ya mwili. Endelea msomaji kidogo.
Anasema wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Sawa.
Na kama Mungu
Na kama walivyokata
walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
ndio. Ngoja, zimefika acha ngapi? Leo niwe na watu hapa. Ngapi? Unajua bado natembea tu hapo pamoja. Wamefika kuachwa mara ngapi? Kuna watu wako kwenye mkutano hapa walishaachwa kwa mara ya ngapi? Na Mungu. Mungu akawaacha tena kwa mara ya ngapi? Akawaacha tena kwa mara ya ngapi? Yuko mbali sana Mungu. Bado Paulo anaendelea kuwaeleza jinsi Mungu alivyowaacha wanadamu. Kwa sababu walikataa kuwa na fahamu hizo, Mungu aliwaacha waendelee katika uchafu huo, waendelee katika hali hiyo. Somaji maliza.
Na Bwana linasema wafanye yasiyowapasa.
Ndio.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa mbaya.
Na tamaa nini? Mbaya.
Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya,
Hao ndio wana matendo ya nini? Ya mwili. Tunashuhudia kipengele cha matendo ya mwili. Hayo ndio yametajwa: husuda, fitina, tamaa, watu wa nia mbaya. Twende msomaji.
wenye kusengenya,
Watu wanaosengenya wako kwenye kundi nambari ngapi? Hapa watu sina. Kundi namba ngapi? Matendo ya nini? Wale wanapiga kuwasema wenzao kila anapoona anamgeuza hivi, ni watu tunaoita waandishi wa habari kujitegemea, halafu mwisho wa mwezi hawalipi. Wako kwenye kundi nambari ngapi? Moja. Msomaji, hao wanaosingizia watu, kuwasemea, wanawajazia vitu ili kuharibia sifa zao, wako kwenye kundi nambari ngapi?
wenye kusingizia,
Matendo ya mwili.
wenye kumchukia Mungu,
Wale wanaomchukia Mungu.
wenye jeuri,
Wenye jeuri. Kuna watu ni wajeuri, hawezi kuambiwa. Tunaongoza watu wajeuri katika kanisa siku za mwisho. Watu ni wanani? Kuna watu wanainuka ndani ya kanisa wajeuri, hawezi kuambiwa. Bwana asifiwe. Tuende msomaji.
wenye kutakabari, wenye majivuno,
Watu naongoza na watu wenye majivuno. Yote yale ni matendo ya nini? Yaani yote ni kapu la matendo ya mwili. Anapenda majivuno. Tuende msomaji.
wenye kutunga mabaya,
Wenye kutunga mabaya ni kundi namba ngapi tu? Namba moja la matendo ya nini? Ya mwili.
wasiowatii wazazi wao,
Tuna watoto walioshindikana kwenye familia. Hata nyinyi wanafunzi sijajua vizuri. Maana hata walimu wanalia. Mzazi ni mtu yeyote aliye zaidi ya umri wako. Huyo ni nani? Sio kukuzaa tu.
Ndio maana ukitona mtu mwenye umri mkubwa barabarani unapaswa mheshimu. Leo wazee wanakinywea. Anaweza mzee akashika bomba ka kijana kadogo kamekaa hapo na kametiwa moyo na wazazi wake. Wengine wazazi ndio wanaoharibu watoto. Mtu wa umri mkubwa. Nilitembea na binti mmoja kwenye haisi moja nikashangaa mpaka nikamhurumia. Ni mshiriki wetu. Hakufanya hivyo kwa sababu kuna mchungaji, maana nilikuwa nyuma yeye hanioni. Kila akiingia mtu mzima anatoka kwenye siti yule binti. Sasa nikasema hivi kweli sasa atasimama atakaa lini? Akikaa kidogo akaona mtu mzima ameingia tena anafanyaje? Nilimwombea achumbiwe mwezi unaofuata. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni wa kuchumbiwa asibaki kuliko yale mengine ambayo yanawatisha wazee, hata nakutana nao kuwasalimia, chika chika, linamtisha kama nataka kumpiga mzee, watu wanakwepa, mapigo ya moyo yanapanda, alafu nasema natafuta uchumba. Nisipate hilo kwanza mpaka nijifunze. Nipungie mkono wako kama hiyo message imeingia. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Matendo ya mwili. Maliza msomaji, tuende kwenye quotation nyingine.
Anasema wasiopenda jamaa zao.
Hata watu hao hawapendani. Kuna watu wako ndani ya kanisa humo hawapendani. Ni kweli sio kweli? Humu humu. Hata kwenye kwaya kuna baadhi ya watu hawapendani. Akiona mwingine amesimama kwenye kona hii, mwingine huko anasema Masanja kwa sababu amesimama huko, hapana, huwa simpendi, anasogea huko. Hata kama sauti sio ya kwake. Wasiopenda jamaa zao hawapendani. Wengine ni ndani ya makanisa humu kuna vurugu, kuna watu hawapendani. Wengine wameleta ndani ya kanisa ukabila. Nataka nikwambie unielewe kuanzia leo. Hili kanisa halina kabila. Wakikuuliza ni kabila gani, waambie mimi ni kabila la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sisi wote tulimfanya mwana wa Mungu angikwe uchi pale. Tumejifunza kwenye wiki hii. Sisi wote ni wangapi? Ni wangapi? Ni wamoja bila kujali hali zetu. Kuna watu hawapendani, hawapendi jamaa zao, na wako ndani ya kanisa hili. Na ndio inapelekea hata makanisa, unajua ukiona watu walioshikamana wanavuta pamoja na kazi inaendelea. Kaeni kwa umoja watu wa Mungu. Haleluya. Siliwaambia leo ninamwaga jamvi. Kaeni kwa nini? Tunapoaga agana kwenye makambi haya, pasiwepo na ubaguzi wa kabila wala rangi. Sisi wote ni wangapi? Na baba yetu ni mungapi? Imani ngapi? Ubatizo ngapi? Mungu mungapi? Kwa nini mnabaguana? Kwa sababu ya daraja, wengine kwa sababu ya kraski, kwa level fulani hivi mnawabagua watu. Ni kama kule nilikoenda, mama analalamika, alifiwa yule mama. Ni wa kawaida, maskini, katika level ya chini. Mzee wa kanisa alipoambiwa kutoa taarifa za matangazo, anasema tunaye mama yetu huyo tumesikia amefiwa. Lakini alipofiwa yule ambaye ni kraski, wapendwa, tulieni, tulieni. Tulieni, tuna matangazo. Tumepata msiba mzito. Mzee fulani, sitaki kumtaja, amepotelewa na baba yake mzazi. Na hivyo ninaomba kanisa, wewe kwa nini unaongea? Wewe kaa kwanza, tulia, sikiliza. Yaani mzee akapay attention kaanza sikiliza. Ile yule mwingine anasema yule mama tumesikia amefanyaje? Kwa nini mnabaguana hivyo watu wa Mungu? Na wauliza swali kabla makambi hayajaisha. Kwa nini mnabaguana namna hiyo? Malizia, tuhamie quotation nyingine.
Anasema wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano,
Ndio. Wenye kuvunja maagano,
wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema.
Hawana huruma. Kuna watu, kuna mwingine alisema kwamba mimi huyu siwezi kumsamehe mpaka Yesu aje. Hata hivyo hapa duniani ujue kwamba hata kama utaishi porini utakwazwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Jifunze kuachilia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Fungulia nini? Jifunze kuachilia waende huko. Maana hata hivyo, hata ukimng'ang'ania Kristo hapa alimfilia msalabani. Amekwisha mlipia deni lake la hilo uliyong'ang'ania. Wewe ndio utabaki na shida. Bwana asifiwe. Wewe mwachilie, kama atajikwaa ajikwaa huko mwenyewe. Jifunze kumwachilia. Kuna watu kwenye ndoa wameumana. Na kuna watu wana rekodi kwenye ndoa ya mwaka 2009 na 2018 alikwazwa, anayo kwenye notebook. Akitazama anasema hii ameandika. Kuna kina mama walikwazwa na mume wake 2012. Kuna ndoa moja imetutoa jasho, walikosana kabla wana mtoto mmoja. Yule baba akaandika, hiyo ndoa imevunjika. Akaandika. Kwa hiyo wamezaa mpaka mapacha, wana watoto watano.
Tulipomuita anasema huyu mke wangu alinikosea, bado tukiwa na mke mtoto mngapi? Mtoto mmoja. Ameandika. Waachilie watu makosa yao. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi akina mama natangaza, ikiwa mume wako alikukwaza makambi haya, mwachilie. Haleluya. Ikiwa mke wako alikuumiza, kwa jina la Yesu Kristo fanyaje? Hata hivyo alilipiwa gharama na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ukimng'ang'ania ukasema huyu ataenda mbinguni, kama litaungama huna habari wewe, utaliona anatembea kwenye barabara za almasi. Tulisoma juzi kule mbinguni. Na hapo Wagalatia. Niko kwenye matendo ya mwili tu ili nihame hapo. Galatia 5 mstari wa 19. Paulo anarekodi tena matendo ya mwili ili tuhamie kundi la pili. 5 mstari wa 19, msomaji.
5:16.
19.
Neno la Bwana linasema.
Hapa Paulo ndio ameandika wazi kabisa, twende.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Matendo ya mwili yako wazi ni haya hapa.
Ndiyo haya: uasherati.
Uasherati ni matendo ya mwili. Hebu wanipungie mkono vijana wetu mnaosoma shule ambao mnafanya uasherati. Nyosha mkono wako. Hatuna. Wale vijana wangu mnaosoma sekondari na primary mnaofanya uasherati, punga mkono wako. Hawapo hapa. Hawapo. Mbona hampungi mkono sasa? Kwa hiyo Paulo anarekodi sasa, anasema matendo ya mwili ni dhahiri ni haya hapa, uasherati, twende.
Uchafu.
Uchafu. Uchafu upo, uchafu wa mwili na wa ndani. Kuna watu roho zao ni chafu. Na hapa nimeongea sana, huyo mwenye roho chafu akipata nafasi ya kupata cheo mtachoka. Atawanyanyasa kila kama nini. Roho yake ni nini? Chafu. Uchafu. Hayo ni matendo ya mwili. Nambari 3,
Ufisadi.
Ufisadi. Kuna watu wanakula rushwa kwenye makampuni na taasisi zingine, hata wengine wamekamatwa ni Wasabato. Unajua niwape kisa cha ajabu sana, pasa moja nisimulia. Kuna bwana mmoja mtumishi fulani kwenye mkoa fulani, siwezi kumtaja. Alikuwa mtu mwenye nafasi kubwa kwenye level fulani mahali fulani. Napotumia maneno haya yana maana yake. Alimbana mtu akampa rushwa nzito. Kumbe huyu aliyekuwa anakula rushwa alikuwa mzee wa kanisa letu. Mahubiri ya hadhara akahubiriwa, huyu ambaye alipokea rushwa akaamini. Akafanyaje? Akaamini. Na alipoamini ikabidi mchungaji alikuwa busy amwachie yule mzee wa kanisa afanyeje? Aapishe kama utakavyoapisha kwenda kubatiza. Na yule bwana anasema alimchaji rushwa nzito mno. Alikuwa mkubwa mahali fulani, mahali fulani hapa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo alipoona yule mzee anachukua ile kanuni kuapisha, akamfuata, maana alikuwa anamjua mchungaji, akasema, huyu naye huwa mnasali naye humu. Yule mchungaji akasema, huwa ni nani? Akasema mzee, hapana, huyu kama ni kiapo naomba niapishe wewe. Ndio sasa mchungaji akapay attention. Akamueleza namna alivyombananisha, akampa nini? Na akasema ni nani humu kanisani? Akasema ni mzee, hamna. Akasema yule mtu muumini mpya kwamba huyu mlikosea. Hayo ni matendo ya nini jamani? Tuko kwenye mwili tu. Twende msomaji.
Ibada ya sanamu.
Sawa.
Uchawi. Uadui.
Kuna watu ni wachawi wako ndani ya kanisa na wanasema watafiti wa mambo, wachawi huwa sio rahisi kuacha. Anaweza akaishi ndani ya kanisa hivi hivi, akawa anakuja, tutakwenda kuangalia kundi lao hapo chini, lakini bado ni nani? Mchawi. Twende msomaji.
Ugomvi.
Kuna watu wanapenda ugomvi, haliwezi kuchwa jua hajagombana. Na hiyo wanasema tatizo liko kwa kina mama sana. Kina mama mkiwaweka kwenye kambi mwezi mzima wasigombane, mwenendeni mkatoe sadaka ya shukrani. Nipungie mkono wenu akina mama. Katoeni sadaka ya nini? Yaani tuwaweke kwenye kambi hapa, tuwachukue umadui na nyinyi wa Mwasubi sijui na wapi, mkae hapa mwezi mzima bila kugombana. Aliyewaweka akatoe sadaka ya shukrani kwa Mungu. Nani aliyewaloga? Maana wao wanaweza kaangaikia hata kiatu tu cha mwanamke mwenzake. Kikaanza kujajua hicho kiatu, unajua kiatu chake hiki, sijui ametokeaje. Kiatu chake kinakuhusu nini my friend? Wanaweza kuhangaika na sikio lake jinsi lilivyokaa. Akina mama wanatisha.
Na ndio maana Paulo nampenda. Paulo aliandika wazi, wala Adamu hakukosa kwanza. Aliyekosa ni nani? Ni mwanamke. Ndiye aliyepokea lile tunda. Wanawake mahali mlipo mtafuteni Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijasema wanaume wasimtafute, mtafuteni Yesu wanawake. Nipungeni mkono wanawake. Vinginevyo tukubaliane, ni kweli ndio mlioenda mnalia wakati Yesu anasulubiwa. Nyinyi ndio mliotusaidia mkaenda mnamlilia, wanaume wamemenya mbio. Lakini mwisho wa yote, kwa sababu ya kutokuwa na utulivu, huenda kabisa kama hamtachukua hatua za dhati. Je, niishie hapo. Bwana asifiwe. Endelea msomaji.
Anasema wivu.
Kuna watu wana wivu. Mwingine akifanikiwa kidogo tu unamwonea wivu mwenzake. Wanambatiza majina, unajua ni Freemason. Kwa sababu hata leo kwenye changizo ametoa hela nyingi mno. Yani hii dunia ya ajabu sana. Nitoe hela nyingi na yenyewe nimefanya kosa. Na kuna mwingine alikuwepo yeye akishasema kama ile jengo akasema nitapiga lipu mimi mwenyewe. Wakasema mahela ni ya nini? Ya Freemason. Alafu nimuulize hivi Freemason ana rangi ngapi? Ulikutana naye wapi? Watu wamejua kila mtu Freemason. Freemason ndio mjomba, ndio nani? Hata nikuulize swali, ulishawahi kumuona Freemason mahali alipo? Kwa hiyo kuna watu wana wivu. Hayo ni matendo ya nini? Unajua tuko kwenye kundi namba 1 tu my friend.
Hasira.
Kuna watu wana hasira ni tit for tat. Ukishamgusa anatoka kama kifutu hivi. Yaani hasira zake ni za kugusa tu. Tarusha mikono na kadhalika. Na watu wenye hasira wanakufa mapema. Nipungie mkono wako. Wanakufa nini? Wewe hujaelewa. Ndio maana wanaume wanakufa mapema kwa sababu wanaume hawalii kwenye misiba. Vimama kikifiwa kinakuja kwenye jeneza, kinalia, kinatoa sumu zote. Wewe unajifanya mwanaume wa shoka, uweze ukalia. Tukikupa pole Masanja, pole kwa kufiwa baba yako. Sawa. Utakufa wewe, kalie, haleluya. Na uchungu yote yanabaki humu. Na vipendo hapo vimama na vipa credit. Vinaliaga. Na viambia rudi huko, mkae huko. Vinaenda huko. Alafu baada hapo vinafuta machozi, vinaanza kupembua mchele, hata kulia wapi? Yaani hii dunia ajabu sana. Nilivyoona kwenye msiba wa ndugu yangu mmoja mwanajeshi. Alipofariki dunia wakanipigia simu, ni binamu yangu. Wale wa ofisini wa zamani wanafahamu, naye nilishawahi kumleta huyo mwanajeshi, huyo bwana mdogo. Mama yake mzazi anamfuata baba yangu mara pili. Walipofariki dunia wakanipigia simu, ambia mchungaji, huu msiba kuna watu watakufa mara ya pili. Kwa hiyo ilibidi niuendeshe mimi mwenyewe. Kuanzia msafara mpaka kule na wale wanajeshi, niendeshe baadaye mpaka kwenda kuzika. Sasa vikaja hivyo vilikuwa vinasema kwamba vitazimia. Hey. Nikamwambia asikilizeni. Hebu chukua hayo weka huko pembeni. Dakika 5 nyingi mno. Vishaanza kupambua mchele. Sasa hao waliokuwa wanatusumbua kwenye maiti, kumbe wana raha zao. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu malizia tuhame kwenye kundi hilo.
Neno la Bwana linasema
ndio.
Faraka, uzushi,
ndio,
husuda, ulevi, ulafi, na mambo yanayofanana na hayo.
ndio, Nawaambia mapema.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
sawa, Nimeshatoka kwenye kundi hilo la matendo ya mwili na kwenda kwenye kundi namba 2. Namba ngapi? Kundi namba 2 hili ni la ajabu. Kuna watu wana remix. Nitakuelekeza, linaitwa matendo ya sheria. Matendo ya nini? Kuna tofauti ya kushika amri 10 za Mungu na matendo ya sheria. Uwe mwangalifu sana napofika hapa. Kuna kundi nambari 2 la matendo, inaitwa matendo ya nini? Ipo tofauti ya wale wanaoshika amri za Mungu na matendo ya sheria. Na unisikilize vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Hili kundi la matendo ya sheria, nisikilize, Paulo ameliandika kwenye Wafilipi 3 mstari wa 4. Hili lina kaida kwenye Kiswahili. Lina kaida za kidini, ndio la matendo ya sheria. Kaida za nini? Kaida za kidini. Kaida za Kiswahili? Si ndio? Kaida za nini? Kaida ya kidini. Yaani maana yake ni kwamba unaweza kaona huyo kaida za kidini Ikitoka lesoni ananunua ila hasomi. Hilo ni kundi namba 2 la matendo ya nini? Yaani linashughulika na kaida za kidini. Lesoni anayo ila afanyeje? Wangapi wana Biblia anayo ila afanyeje? Na anahudhuria makambi, lakini baada ya kutoka hapo mwendo ni ule ule. Akitoka hapa ndio inaenda kuwaka moto. Kuanzia Jumapili watu walipata mapumziko kidogo, wataenda ukiona cha mtu makundi. Huyo mtu alikuwa sasa kwenye makambi hapa. Huyo yuko kwenye kundi nambari ngapi? 2 la kaida za kidini. Ni kundi la matendo ya sheria. Kwamba anaweza kufanya kwa kuonekana, anaweza kufanya ili kutimiza kaida za kidini. Za kidini. Ni kundi hatari mno hilo, ambalo mtu anaweza kashangaa kabisa ni Wasabato. Mpaka unajua hivi ni Wasabato. Halafu huyu anakuaga tena ni mkuu wa shule Sabato washiriki, ndiye aliyefanya hivi. Muda wote aliokaa kanisani hajabadilishwa. Huyo yuko kwenye kundi namba 2 la kaida za kidini, za kidini na matendo ya sheria. Wafilipi inasemaje? 3 mstari wa 4. Tutadondoa mafungu hapo kadhaa.
Neno la Bwana linasema, walakini mimi ningeweza kutumainia mwili.
Mimi ningeliweza, Paulo kusema, kutumainia mwili.
Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili,
Anajaribu kueleza Wafilipi ya kwamba mtu yeyote akiona sababu ya kutumainia mwili, Aha, Paulo alisema alikuwa na zaidi.
mimi ni zaidi.
Sasa nisikilize, tuende pole pole. Kwa nini Paulo alikuwa zaidi? Paulo alifanya bidii na juhudi kwa kaida za kidini. Hapa watu sina. Kwa kaida za nini? Za kidini. Kwa hiyo Paulo anaanza kueleza kwamba mimi nilikuwa na kaida. Akasema mimi ni Farisayo mwana wa nini? Kwa kuyashika maelekezo na sheria za wazee za kaida za kidini, mimi ni mwisho. Ndio maana ya kuandika hapo. Msomaji endelea.
Nalitahiriwa Siku ya 8.
Siku ya ngapi? Hiyo ni kaida ya kidini, sio kaida ya kidini. Anaeleza Paulo, nilitimiza haki yote ya kaida ya kidini toka mtoto mdogo. Na watafiti wanasema baba yake Paulo alikuwa tajiri. Usikini mchezo. Alikuwa mtu mwenye nini? Watafiti wa Biblia wanasema ni moja ya watu waliosomeshwa kwenye shule za hela. Hivi si unasikia kwamba watoto matajiri wanasomeshwa shule za nini? Kwa hiyo baba yake Paulo alikuwa mtu mwenye hela. Alizaliwa kwa kaida ya kidini na alisomeshwa chini ya profesa moja mashuhuri wa enzi hizo anaitwa Gamalieli. Paulo alijua lugha nyingi sana. Alikuwa na uraia kama wa leo mtu awe Tanzania au na uraia wa Marekani, ni klasiki daraja la juu sana. Yeye alikuwa na uraia wa Kirumi, si mtu wa kawaida huyu. Alisomeshwa katika vituo mbalimbali mashuhuri Paulo. Sasa akasema kwa kaida za kidini alifundishwa. Kama ni nini tunaita sisi kwa watoto kule inaitwa nini? Adventure ya kilabu. Kama ni adventure ya kilabu, Paulo alifanyaje? Kama ni Pathfinder alifanyaje? Kwa hiyo alijua kaida za kidini, lakini hizo kawaida hazikumsaidia vyovyote vile. Maana yeye alikuwa anafanya kwa kaida za nini? Za kidini. Kuna watu wengi watapotea, wako ndani ya kanisa na wanaendelea na kanisa, lakini wanafanya kaida za kinini? Za kidini. Hayo ndio inaitwa matendo ya sheria kundi namba 2. Msomaji
anasema ni mtu wa taifa la Israeli.
Akasema kiklaski ni mtu wa taifa la Israeli. Unajua taifa la Israeli ni klaski. Bwana Yesu apewe sifa. Taifa la dini. Kwa hiyo akasema mimi ukitafuta hivyo nilikuwa klaski. Kwa lugha nyingine kwa leo mimi ni mtoto wa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Baba yangu ni mchu, huo ni mfano. Au mimi ni mtoto wa mzee wa kanisa. Lesoni ya robo ya kwanza ya mwaka 1961 ipo nyumbani. Hivi hivyo vinamuokoa hivyo. Hizo ni kaida za nini? Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama ipo nyumbani angeliisoma ikamuokoa, ikamuongoza katika kweli. Kwa hiyo Paulo anajieleza kwamba mimi ni Kristo, mimi ni taifa la Israeli. Msomaji
wa kabila la Benjamin.
Tena akasema ni moja ya kabila la kwanza kutawala Israeli. Maana Sauli alikuwa kabila la nani? Usifikiri maneno anaandika bure tu. Paulo ana maana kubwa kutaja na kabila lake. Maana Benjamin ndio kabila la kwanza kutawala Israeli. Kwa hiyo ni Kristo. Anatoka katika kabila la utawala. Haleluya. Si mtu mdogo huyo. Msomaji.
Mwebrania wa Waebrania.
Aha, yani hii Biblia nzuri. Akamalizia akasema mimi ni Hebrew plus Hebrew, sawa sawa Hebrew. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni Mwebrania wa Waebrania. Hizo zote ni kaida za nini? Za kidini. Msomaji.
Kwa habari ya kushika Torati.
Kwa habari ya kushika Torati kutoka shule ya chekechea na Pathfinder na kina nini, mimi ndio nilikuwa nashikilia. Twende msomaji.
Ni Farisayo.
Ni Farisayo. Na Farisayo maana yake nini? Farisi maana yake ni separation. Watu waliojitenga wakawa na matumaini ya kwamba kuna kiama ya wafu. Si mtu wa kawaida huyu. Akataja Farisayo ni classic kwenye taifa la Israeli. Twende.
Kwa habari ya juhudi.
Sasa tulia. Kwa habari ya nini?
Ya juhudi.
Hapa watu sina. Kwa habari ya nini? Juhudi ya kaida za nini? Huyu mama amenipata vizuri. Mnaitwa mama nani? Asante sana Mama Baraka. Wewe umenitia moyo kuendelea. Nilitaka niache tu, bora nikae. Bwana asifiwe. Kwa habari ya juhudi ya kaida za kinini? Usimseme. Bwana Yesu apewe sifa. Twende.
Mwenye kuliudhi kanisa.
Yeye alikuwa na kaida ya kidini, akawa na bidii, lakini aliuzi kanisa. Twende msemaji.
Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria.
Kwa habari ya haki inayoenda na kaida za kisheria za kidini, Akasema sikuwa na hatia.
sikuwa na hatia.
Kwenye makambi nilikuwepo ya mwadui. Hapo utanihesabia hatia? Ila sikuongoka. Bwana asifiwe. Kwenye kwaya nilikuwemo, naimba. Hapo utanihesabia hatia, situmii kalamu yangu, naitumia. Ila siwezi kuongoka na waimbia watu wengine. Shule Sabato iliyopita niliwahi, Sabato iliyopita. Hapo utanihesabia hatia. Ila niliwahi, sikuchukua hata neno hili moja. Paulo anaeleza kwa kaida za kidini alikuwa yuko vizuri sana, lakini mpaka alipokutana na Bwana, Matendo 9, kutana naye katika makambi haya. Hilo kundi la pili la matendo ya sheria la kaida za kidini. Kutana naye katika makambi haya, katika Matendo 9 mstari wa kwanza. Msomaji, tusomee taarifa habari hiyo.
Matendo 9
mstari wa kwanza.
9:1.
Ndio.
9:1. Neno la Bwana linasema, Lakini Sauli akazidi kutisha.
Linasemaje? Sawa.
Na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Ndio.
Akamwendea kuhani mkuu.
Sawa. Hivi kuhani mkuu ni kiongozi wa kidini, sio kiongozi wa kidini? Lilishika kaida, lakini kwanza lilikuwa very close na wachungaji. Hivi mtu aliye karibu na mchungaji ni wa kiroho sio wa kiroho? Sasa ila ana kaida za kinini? Dunia ajabu. Nikamwendea kuhani, msomaji.
Akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi.
ndio Sawa.
Ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
sawa, Ndio.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski.
ndio, Sasa nisikilizeni watu wa Mungu. Alipokuwa akisafiri anakaribia wapi? Ndipo Mungu alipokutana na Paulo akaua kaida za kidini. Nipungie mkono wako. Akaziua. Kutana na Bwana katika makambi haya, maana tunakaribia kulifunga kambi hili, ili auwe kaida za kidini. Alipokuwa anakaribia Dameski akakutana na Bwana. Nisikilize vizuri. Paulo alikutana na Yesu, Yesu akiwa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Akitekeleza kaida za kinini? Za kidini. Kutana na Yesu katika mikutano hii tunapokaribia mwisho. Bwana asifiwe. Biblia yangu inaniambia hata alipokaribia Dameski, msomaji.
Neno la Bwana anasema fungu la 3.
Ndio.
Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski. Ghafla ikamwangaza kote kote.
Nataka katika makambi haya nuru ya Bwana ikuangaze. Naomba katika makambi haya ndoa yako iangazwe na Bwana. Nataka katika kambi hili kila mtu Bwana aangazie nuru ya Bwana kote kote. Neno kote kote usilifanyie mzaha, pigia mstari. Kote, kila kona ya kazi zako, ya majukumu yako, ya mipango yako, nuru ya Bwana, biashara yako, watoto wako, mke wako, nyumba yako, kazini kwako, popote pale, nuru ya Bwana ikuangaze. Biblia yangu inaniambia akaangazwa na nuru ya Bwana kote kote. Alipoangalia magharibi akakutana na nuru ya Bwana. Alipoangalia kaskazini akakutana na nuru ya Bwana. Mashariki, kila kona nuru ya Bwana ikamzingira. Apitie wapi? Hawezi kupita.
Akawa chini ya ulinzi. Naomba kambi hili iwe chini ya ulinzi wa Bwana. Haleluya. Bwana teke nyara kila nyanja inayokufanya uchomoke. Bwana asifiwe. Kote kote Bwana kuangaze. Msomaji ndio.
anasema Ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini.
Akaanguka wapi? Kuna watu kwenye kambi hili hawajaanguka chini. Watu wamesimama tu na mambo yao. Jioni ya leo tunapohitimisha makambi haya, nataka watu waanguke wapi? Chini. Bwana asifiwe. Kwa mambo yao na kwa mambo yangu. Msomaji.
Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Watafiti wa Biblia wanasema, kwani Sauli hapo nyuma hakuwa na dini? Kumbe alikuwa na dini na anatenda kwa juhudi zote za kidini na kaida za kidini, ila anamuuzi nani? Hapa watu wamehama. Huyu mama huyu ananisaidia, huyu mama wa mwalimu huyu. Wanamuuzi nani?
Mungu.
Mungu. Unaweza ukawa ndani ya kanisa unasukuma kwa juhudi zako kutekeleza kaida za kidini, ila unamuuzi nani?
Mungu.
Twende msomaji, umalize, tuhamie kundi la tatu.
Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Aha. Maneno hayo nayapenda sana. Mimi ndimi nani? Unayefanyaje? Unayeniudhi wewe. Umemuuzi Yesu mara ngapi? Akasema mimi ndiye Yesu unayeniuzi. Msomaji?
Neno la Bwana nasema, lakini simama uingie mjini.
Sawa.
Nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma fungu la 17 na 19 tumalize kundi la pili twende la tatu.
Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani.
Huyo ni mtu wa mafuta ya Bwana.
Akamwekea mikono
hapo juu alilalamika akasema siwezi kwenda kwa huyu muuaji. Bwana akamwambia nenda, hiki ni chombo changu nimekiteua, nimekwisha muangusha chini. Haleluya. Ukishaanguka chini na unaambiwa macho yake hayakuona, walimshika wakamuongoza. Alifungwa kuona kwanza. Anania alipomwekea mikono, msomaji,
akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma. Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioijia.
Unajua hata Anania naye alienda kwa maelezo marefu. Ili ni kitu alikuwa na kawaida. Akasema Bwana kwanza, anasema amenituma aliyekutokea. Unajua anajieleza kwa uoga, usifikiri haya maneno ni ya kawaida, maana naweza nikakataa. Yule aliyekutokea wapi? Njiani. Anamtambulisha Yesu. Nenda popote unapoombea wagonjwa, usijitambulishe wewe, mtambulishe Yesu. Bwana asifiwe. Kuna watu wamepokea sifa, unajua mimi nina karama ya maombezi. Nataka nikwambie itafiatuka siku moja. Mtangulize nani? Tumepoteza mwinjilisti wetu mlevi kwa ujingajinga wa namna hiyo. Eti mtu wa kuombea mapepo watu wanawafungia ndani paka na akina mama hawa wanakaliwa kwenye matiti wake za watu. Unajua linaombea mno. Tanguliza Bwana. Ukipata karama ya juu inayoinuka juu, mtangulize nani? Usiinue mabega. Bwana asifiwe. Mmenisikia watu wa Mungu tunapohitimisha makambi haya? Ikiwa una karama au uwezo wowote Mungu amekujalia, usitangulize mabega, mtangulize nani? Anania anajieleza sema kwamba Bwana aliyekutokea ndiye aliyenituma. Msomaji maliza.
Upate kuona tena. Ukajazwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba. Akapata kuona.
Ishia hapo kwa leo. Kuna vitu alivyokuwa navyo Paulo mpaka vitoke. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana magamba kwenye macho yao mpaka yadondoke katika makambi haya. Hili ni kundi namba ngapi? La kaida za kidini. Kundi la tatu karibu na la nne. Bwana asifiwe. Taratibu ili tufike vizuri. Niangalie tena PC yangu. Juzi shetani alikanyaga hii PC kazima hapa hapa, niliwaambia. Ilikuwa ni vita kubwa. Kundi la tatu ni la matendo mafu. Matendo nini? Hii, yani yeye akitenda ni kifo, yani yeye ni msiba. Msiba ni kitu kidogo, yani kitu kisichokuwa na uhai. Bwana asifiwe. Hilo ni kundi la mangapi? La matendo mafu. Yani na unajua nikisema hii mpaka naogopa. Maana kuna watu mpaka leo wanaabudu, lakini wanaabudu matendo nini? Mafu. Nikitaka kuwataja sana naona kama nitawasumbua. Kitabu cha Matendo ya Mitume Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 4, msomaji. Matendo mafu. Yaani unaabudu lakini unaabudu hamnapo, yani hamnapo kitu chochote. Nothing.
Matendo mafu. Hiyo ni kundi la namna gani? Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 4, msemaji.
8:4, neno la Bwana linasema, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu.
Ndio. Sawa.
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu,
Ijapokuwa wako mtu yeyote anayeabudu kitu huenda amefunga bangili humu, huyo anafanya ibada ya matendo nini? Yaani yule ni marehemu. Kama unapigia goti kitu ambacho hakina uhai, unafanya ibada ya matendo nini? Yaani wewe umekufa. Yaani wewe nitumie lugha itaeleweka. Ikiwa nitapigia spika hii magoti isiyokuwa na uhai, na mimi sina uhai. Hiyo ndio kundi namba ngapi? Kwa hiyo wote wanaoenda kupigiwa ramli, wote wanaowekewa kinga, wote wanaoenda kwa waganga wa kienyeji kufanya ushirikina nao, hao wanafanya ibada ya matendo nini? Hakuna uhai. Ndio maana Paulo anasema ijapokuwa kuna miungu wengi duniani, lakini kuna Mungu mungapi tu? Rudia msomaji hapa tuende vizuri.
anasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu, ama mbinguni ama duniani,
Yaani anaeleza kama kuna Mungu unamwamini au mbinguni au duniani.
kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
Mungu ni mungapi tu? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikawaambia neno Bwana ni yule aliyeviumba vitu vingapi? Sisi tunamwabudu Bwana Yahwe ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Kwa hiyo kama umeweka tumaini kwa kitu chochote, hata kama ni binadamu, hivi binadamu ana uzima hana uzima? Hapa nataka kushughulika na watu psychological. Mimi hapa Pastor Shija nina uzima sina uzima? Sina, si ni marehemu miaka 100 kama nitabahatisha napotea. Sina uzima, ukinitumainia unapoteza muda. Bwana asifiwe. Hebu soma Waebrania, tuhame kwenye kundi la tatu, twende la nne tuhitimishe ibada ya leo. Najaribu kufanya summary zaidi. Waebrania 9 mstari wa 14.
Neno la Bwana linasema,
Yaani kundi la tatu ni lile ambalo ni kutumainia kitu kisichokuwa na uhai au kuweka tumaini katika kitu kisichokuwa na nini? Na uhai. 9 Waebrania mstari wa 14. Matendo.
basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu,
Ndio. Ndio. Matendo nini? Hapa Paulo ametaja matendo nini? Mafu.
mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Aliye hai.
Paulo anasema tunapaswa kuabudu Mungu aliye hai kuliko kuabudu sanamu au kutumainia vitu. Hayo ni matendo nini? Mafu. Ikiwa unakaa kitu unakatumainia kako kwenye kiuno, au wengine mnapougua mnakimbilia kwa waganga wa kienyeji, hayo ni matendo nini? Binti yetu mmoja ametuangusha, hana watoto. Wamekaa na mume wake mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, hakuna mimba. Akaenda nyumbani kwao mahali fulani. Bibi yake akamwambia, hamna, ni mshiriki wetu yule naye huyo binti, na tena ni shemasi wa zamu. Shemasi wa nini? Kumbe anafanyaga kaida za kidini tu. Kamuivisha kabibi yake, wakaenda kupigiwa ramli. Akaenda kuabudu matendo nini? Mafu. Hakuna uzima kwa mganga wa kienyeji. Ile bangi unalo mkononi uliovaa halina uzima, acha. Haleluya. Ile hirizi uliyoweka humu hakuna uzima. Mimi nimewahi kuchoma vitu vya mganga wa kienyeji kuanzia saa 9 mpaka saa 3 usiku. Aliamini yule mganga wa kienyeji. Na nimechoma mbele ya yule nani sasa? Yule tunaita nani? Yule mwalimu wake. Yaani yule aliyemrithisha. Na anachoma kama yuko hapa anapiga kelele anasema mtayaona. Niliyaona kweli ya kuyaona. Tulichoma dude moja. Hapo tunasema matendo mafu. Lina sumu ukiivuta dakika 5 huko duniani. Kwa yule bwana wakati alichoma akaniambia pasa kaa huku. Kwa hiyo ikabidi kuwa namfuata. Maana aliniambia hili ukilivuta dakika 5 hauko wapi? Duniani. Nikawa mwangalifu sana. Kwa hiyo akawa ananiendesha kama mtoto. Upepo unaingia huku, pita huku, huku tunachoma. Mwishoni nikaenda kuchukua, kulikuwa na kipembe kama kucha, huo siwezi kusahau. Kadogo kama ukucha wa ndege.
Na unajua wakati nachoma hayo mavitu kuanzia ile mpaka saa 3 usiku, mke wake na watoto wake walikuwa wamesema hakuna kukaa. Ndio akaniambia, pasta, upo mzigo wa kutisha. Tukaenda kwenye mlango tukachomoa kale ka ukucha. Na kwambia my friend, ukucha ulikuwa ndio mwisho wa yote. Maana tulipokangoa hivi tukaleta kwenye moto, familia yote ikalia. Ile mama wa mji akaniambia, pasta, kifua kimekuwa chepesi. Unajua shetani anaweza kukukalia huna habari. Hayo yote mapembe, hayo madudela, hayo chochote ni matendo nini? Maana ndani yake hakuna uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Kundi la nne la mwisho nataka kumaliza. Kundi namba 1 tumesemaje kweli? Ili nihakikishe. Matendo ya mwili ndio ni dhahiri, ndio haya tumeyaona, si ndio? Kundi la pili, kaida za nini? Asante sana, amenitia moyo. Jamani, Bwana asifiwe. Hata nikienda kunywa maji nitakuwa huru. Bwana asifiwe. Kundi la tatu, mafu, kuabudu kitu usiokuwa na nini? Kutumainia kitu ambacho hakina nini? Angalau umenitia moyo hata kama nikienda. Bwana asifiwe. Kundi la nne la mwisho ni kundi la matunda ya Roho. Ndio tunaishia hapo. Matunda ya nini? Katika Galatia 5 mstari wa 22 tumalize ibada ya leo. Msomaji.
Galatia 5
Mstari wa 22 tumalize ibada ya leo. Msomaji.
5:22, neno la Bwana linasema, lakini tunda la Roho ni upendo,
Kama mtu anabutogwa, ana nini? Anabutogwa, butogwa ni upendo. Huyo ana tunda la nini? Na Mungu ndiye aliyetangulia kutupenda. Bwana asifiwe. Endelea msomaji.
furaha,
Mtu mwenye furaha ukiingia kwake amefurahi. Tena akina mama ndio mnapaswa kuongoza kutabasamu. Na tumewaonya, mwanamke usinune kwenye nyumba hata umekosewa, utamuua mwanaume. Kuanzia leo unapiga marufuku. Hata kama amekukosea namna gani. Hebu akina mama nipungie mkono. Unajua ninafunga nati. Namalizia sasa kumwaga jamvi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama amekukosea namna gani, don't nuna. Nimesemaje? Don't nuna. Hicho ni kizungu. Don't nuna. Nimesemaje? Utamuua huyu mwanaume hata kama yalikwenda yamechanganya. Wewe akija sema wow, nimesemaje? Kina mama hawanielewi hawa. Nimesemaje? Wow, haleluya. Kwa hiyo hili ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Mtawaua hawa wanaume. Ukishanuna tu asikudanganye mwanaume, kila connection inafuta. Mtandao wote unafanyaje? Airtel haisomi, Tigo haisomi, Voda haisomi, Zantel, TTCL, mtandao wote unaanza kuyumba hivi. Usinune wewe, wewe ni furaha ya mtu. Bwana asifiwe. Sijajua kama akina mama hapa wananielewa. Don't nuna, don't fanyaje? Haleluya. Maliza msomaji, tuhitimishe baada ya leo.
uvumilivu,
Uwe mvumilivu. Haya maisha yanahitaji nini? Uvumilivu. Twende msomaji.
utu wema,
Huyo mtu mwema muungwana, Bwana asifiwe.
fadhili,
Uweze kufadhili wengine, umefanikiwa fadhili.
uaminifu.
Kuna jamaa mmoja anafadhili wachungaji wetu kusomesha na sio wa nchi. Nilifurahi sana. Afadhili. Hata mimi kuna mfadhili mmoja kule Marekani. Alinifadhili dola hata Kimarekani kati niko chuoni. Hiyo ni sehemu ya matunda ya nini? Ya Roho. Msomaji?
Anasema upole,
Uwe mtu muungwana mpole, twende msomaji.
uaminifu,
Uwe mwaminifu kwa kila jambo.
kiasi.
Uwe na kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Mwisho wa taarifa habari kwa ufupi ya Biblia kwa leo. Nipungie mkono wako. Sasa hebu tusimame. Wewe unachagua wapi kati ya makundi hayo? Bwana asifiwe. Chagua kundi moja wapo. Kundi la nne nalipendekeza katika mchana wa leo. Wangapi katikati ya mkutano hii tunapohitimisha makambi haya wanataka wazae matunda ya kundi la namba 4, watembee waje. Tembea, tembea uchi. Kwamba mimi nataka nizae matunda ya utu wema, upole, furaha, uvumilivu, niwe mtu mwema. Tembea uje sasa, Bwana anakuita. Tembea, kanyaga, kanyaga, kanyaga uje, kanyaga uje. Na wanaokwenda kubatizwa wasogee upande huu. Bwana Yesu apewe sifa. Kanyaga uje, kwamba mimi kati ya makundi hayo manne nachagua tunda nambari ngapi? La matendo ya tunda la Roho, niwe na utu wema, Niwe mvumilivu, mtu mwenye furaha, upole, niwe na kiasi. Haleluya. Na anasema juu ya mambo kama hayo hakuna nini? Umeitimiza sheria ngapi? Ninyi nani mmesahau msafiri ule? Ngoja, njoni hapa. Ninyi msafiri, sisi tunafanya kazi na nyinyi, mnataka kuniachia dakika ya mwisho. Nitakupiga faini ya shilingi 500 nikitoka hapa wewe. Wewe msafiri. Ile praising team tuimbe wimbo wetu. Watu wanapotembea kuchagua kundi namba ngapi? 4. Tunda la Roho, utu wema, uvumilivu, furaha, kiasi. Juu ya mambo mengine yote kama hayo hakuna nini wapendwa? Hakuna sheria. Wanakwenda kubatizwa pande juu hapa juu. Wala wanajitoa kwa ajili ya ubatizo. Maana mchana huu tutakwenda kubatiza. Fungua miguu yako, pita mbele huku. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Wale wanaokwenda kwa ajili ya ubatizo. Na Bwana anakuita mchana wa leo, kama hujabatizwa, toa maisha yako kwa Yesu sasa. Pita mbele huku. Bwana asifiwe. Tembea uje. Tuimbe wimbo wetu msafiri ule vizuri. Sasa ngoja, si niliwaambia mlete kinanda, kiko wapi Ngerera? Mlikosa? Mmekuwa maskini wa hatua kubwa sana. Yaani mnakosa kinanda cha kufungia makambi. Mmeniangusha kweli kweli. Sasa ngojeni kwanza, hapo mmenishangaza. Mmekosa kinanda cha kupiga dakika za mwisho tuhitimishe makambi. Hamuna. Mlipambana mno. Basi msafiri, endelea.
Kristo wa neema yote,
Haya, tuimbe wote, tuimbe wote.
Mifurizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Nashukuru sana Bwana aniwezesha huku salama niongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunze zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha e Bwana, nitumie moyo wangu uwe wako kamili.
Bwana Yesu asifiwe. Makundi manne ya matendo ya mwanadamu yoyote, mahali popote, hivi ninavyozungumza mtu anaendelea kuyatenda. Wengine wanashughulika na matendo ya mwili tu. Kutukana ni matendo ya mwili. Hasira, ugomvi, usengenyaji, yote hayo Paulo ameorodhesha vizuri sana. Wengine wanashughulika na kaida za kidini. Wamo ndani ya kanisa kwa miaka yote.
Lakini hakuna ambacho wamepokea na kupata badiliko. Hizo zilikuwa na Mtume Paulo mpaka alipokutana na Bwana uso kwa uso. Bwana akampiga, akamshusha, akadondoka. Macho yake yakafungwa asione tena. Na ndiye akaambiwa kamwekee mikono. Bwana alimfanyia ubatizo mpya. Katika makambi hayo Mungu na akubatize upya hata kama ulikwisha batizwa. Ndipo macho yake yakafumbuka. Alishughulika na kawaida, na ameandika vizuri kwenye Filipi kwamba mimi kwa kawaida ya kidini nilikuwa maarufu, ni Mwebrania wa Waebrania, nilizaliwa siku hii, nikatahiriwa siku ya 8, mwenye juhudi. Alikuwa na juhudi za kidini. Unaweza ukawa ndani ya kanisa miaka yote unafanya kaida za kidini tu, ila Bwana hujakutana naye. Kutana naye katika makambi haya. Lakini kundi la tatu, watu wanafanya, kundi la tatu wanafanya kuamini vitu ambavyo havina matumaini. Kuna baadhi ya watu wamezindika maduka yao, wengine wakichimba chimba mashimo, baadaye anasema huwezi ukatokeza. Wengine familia zao wakiugua kidogo, anaenda kuabudu vitu ambavyo havina uhai. Hayo ni matendo mafu, na mtu yeyote anayefanya hayo tayari amejisalimisha kwenye ufu. Lakini kundi la nne, tunda la Roho ni upole, ni kiasi, ni furaha, ni matumaini, ni uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, vumilieni, maana mimi nimeshinda ulimwengu. Pastor Moses, utaombea watu wa Mungu tunapofunga kambi hili na kuwatakia heri. Mimi napendekeza kundi la nne. Bwana Yesu apewe sifa. Namlilia Bwana nitoe kwenye makundi yote matatu. Tamani katika makambi yanapotoka niwe kwenye kundi la nne, nikazae matunda mema. Kwa jina lake Yesu Kristo tunaomba wote tuseme amina. Amina.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe unaishi na kutawala milele. Wewe ambaye ndiye Mungu muumbaji, uliumba kwa muda wa siku 6, siku ya Sabato takatifu yako ukapumzika. Na sisi wanadamu uliotuumba kwa mfano, kwa sura yako, ukatukaribisha na kutupa zawadi hii ya Sabato ili tuweze kufurahi na kukushangilia. Baba, leo hii tumekuja mbele zako kwa ajili ya kukuimbia na kukutukuza. Baba mbinguni, tunashukuru maana umetulisha katika Sabato hii takatifu. Neno lako ambalo lilivuviwa na Roho wako Mtakatifu limesomwa masikioni mwetu, na sisi kwa masikio hayo uliyotupatia tumesikia sauti yako. Sasa Baba, tusaidie tupate kuelewa, na tukisha kuelewa tuchague mojawapo ya makundi haya manne. Lakini umetupendekezea kwamba kundi la nne ndilo linalotufaa, maana makundi mengine hayo matatu kweli ni kwamba hakuna asubuhi katika hayo. Katika makundi hayo hakuna uzima ndani yake. Na huenda wengi tumekuwa katika makundi hayo tukidhani kwamba tunakuabudu, kumbe tunajiabudu, kumbe tunaabudu vitu, kumbe tunategemea vitu visivyo na uzima ndani yake. Baba, tusaidie katika kambi hili tuweze kupiga hatua, tuyaache makundi hayo matatu, tuingie katika kundi la nne ambalo ndani yake kuna wokovu. Baba mbinguni, tusaidie. Sisi wenyewe hatutaweza, lakini ukiwa pamoja nasi, ukweli ni kwamba tutayaweza, maana wewe ndiye unayetutia nguvu. Baba mbinguni, neno hili likawe mbegu njema katika hitimisho la makambi haya. Yesu, jitwalie kundi kubwa la watoto wako watakaokataa makundi yale matatu, tuingie katika kundi la ufalme wako, kundi la kuzaa matunda mema. Neema yako endelee kutufunika. Kuna watoto wako wamesimama kwa miguu yao, wametambua kweli wamekosea, wametambua kwamba hawako salama, na wamejisalimisha miguuni pako. Yesu, kama Sauli alivyojisalimisha, na sisi tunajisalimisha miguuni pako. Tuambie la kutenda, tuambie twende wapi, tuonyeshe njia ili tuweze kukufata wewe Mungu wa kweli, tutende linayokupendeza wewe. Baba, tuinue, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo. Lakini pia katika makundi haya kuna wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo.
Mchana huu wanakiri kabisa kwamba Yesu ni mfalme, wanakiri Yesu ni Mwokozi, na wako tayari kubatizwa kwa njia ya maji mengi. Baba, nikusihi kabla hawajaingia katika ubatizo wa maji, wabatize kwa njia ya Roho Mtakatifu, wakumbane na Roho wako mwema, ili tangu sasa waendelee kudumu katika imani walioikiri. Nenda ukawatendee sawa sana mapenzi yako. Baba wa mbinguni, katika kuhitimisha kambi hili, mtumishi wako Pastor Shija amenena nasi na ametamka kwamba leo alikuwa na mwaga jamvi. Maana yake alikuwa naweka maeneo ya msingi kabisa katika ukombozi wetu, na sisi tumesikia. Baba, mtumishi wako tunamwombea, endelea kumbariki, endelea kumpa afya njema, endelea kumpa njozi na mafunuo. Kila anaposimama watakatifu wako tusikie sauti yako. Neema yako endelee kumfunika ye pamoja na familia yake. Na sisi wote tulioko hapa, Yesu tusaidie. Baada ya mikutano hii, twende tukaanze maisha mapya, twende tukaanze maisha yanayokutukuza wewe, ili wengi waje kusema isingekuwa ni siku ile tuliosikia sauti ya Bwana, huenda tusingeokolewa. Baba, tafadhali siku ya leo ikalete badiliko la pekee katika maisha yetu. Kila mmoja wetu tufae kuitwa watoto katika ufalme wako wa mbinguni. Turuhusu tunapoendelea kutafakari neno hili lisiishie tu hapa tulipo. Popote tutakapokuwa, twende tukifahamu Yesu amenena na sisi. Tunakiri kabisa kwamba wewe ni Mungu unayesamehe. Tunakiri kabisa kwamba wewe ni Mungu unayesikia. Kwa sababu umesikia, Baba, tutendee sawasawa na nia ya mioyo yetu. Najua watu wako wameandika maombi wiki nzima, katika boksi waliweka, na mengine kiukweli sisi kama wanadamu hata hatuna sababu ya kuyasoma, maana we Mungu wamekuandikia wewe. Nikusihi, soma kila ombi la mtoto wako. Walioleta shukurani, Baba, pokea shukurani zao. Walioleta vilio na maumivu walio nayo, Yesu asikie na kuwatatulia. Lakini na wale ambao katika mikutano hii wamekuja na nia kabisa kwamba wanatamani waone mkono wako, maana wamekujaribu, Yesu naomba uwatendee muujiza, watendee kila mmoja. Asitoke mtu hapa akiwa analia, watoke hapa wakiwa na shangilia na kusema hakika tumekutana na Bwana. Baba, soma maombi ya watoto wako, soma kabisa maombi yao na watendee. Na utakapokuwa umewatendea kila mmoja kulingana alivyoomba, Yesu nikusihi jambo moja, wafanye kuwa waaminifu, waendelee kuwa wanyenyekevu, wasije wakajiinua, wasije wakajitukuza, lakini waseme Baba, kwa sababu umetuhurumia na sisi tutadumu kuwa na huruma. Tuendelee kuhurumiana sisi kwa sisi. Upendo wako udumu kukaa kati yetu. Ruhusu neema yako itufunike. Ruhusu upendo wako utubidishe. Twende na amani yako na tudumu kuishi katika pendo lako. Sante Bwana maana umetusikia. Sante maana umetutendea. Kama kuna jambo ambalo linaweza likazuia maombi yetu yasikufikia hapo mbinguni ulipo, naomba ulifutilie mbali ili maombi yetu yapokelewe na tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Sante Bwana maana umetenda. Sante maana umetusikia. Kwa jina la Yesu Kristo wote tuseme amina. Bwana atubariki sana.